Mchakato wa kuchukua fomu ndani ya klabu ya Yanga, yaani fomu ya uraisi pamoja na umakamu wa uraisi zinaendelea. Lakini pia wapo watu mbalimbali ambao wamechukua fomu. Lakini pia moja ya mtu ambaye amechukua fomu ndani ya klabu ya Yanga ni pamoja na Hersi Said. Kwa sasa Hersi Said ni mkurugenzi wa uwekezaji ndani ya klabu, ndani ya GSM. Lakini pia tunafahamu kwamba amepewa kipaumbele zaidi cha kufanya usajili ndani ya klabu ya Yanga. Ni kwamba taarifa zipo hivi. Mkurugenzi wa uwekezaji wa GSM Engineer Hersi Said siku ya jana amerudisha fomu ya kugombea urais ambayo aliichukua juzi katika uchaguzi ambao utafanyika mwezi ujao. Lakini pia fomu hiyo tayari imeweza kurudishwa na mtu ambaye alimwamini zaidi, ambaye ndiye alimchukulia fomu na baadaye kuweza kuirejesha. Sasa baada ya Hersi Said kurejesha fomu, kuna baadhi ya wawakilishi ambao wameona kumkubali. Wapo mashabiki ambao wameeleza hisia zao kwamba Hersi anafaa kuwa rais wa klabu ya Yanga, lakini pia wapo baadhi ya wazee wa klabu ya Yanga ambao hawatamani kumuona Hersi Said akiwa ni kiongozi ndani ya klabu hiyo. Upande wa makamu mwenyekiti wa klabu ya Yanga Frederick Mwakalebela amewaaga wanachama wa Yanga kwamba hataweza kugombea. Lakini pia Mwakalebela ambaye alifanya kazi chini ya mwenyekiti Dr. Mshindo Msolla ametangaza wazi sifa lukuki za Engineer Hersi Said kuwa anafaa kuchaguliwa na wanayanga kuwa rais wa klabu hiyo, ambaye siku ya jana amerudisha fomu yake iliyowasilishwa na mzee Mohamed Msumi makao makuu ya klabu hiyo. Kwa mujibu wa mwenyekiti wa kamati ya uchaguzi wa Yanga Malwange Mchungwela, ameeleza kuwa uchaguzi utafanyika tarehe 10 mwezi wa 7 mwaka 2022 jijini Dar es Salaam, yaani mwezi ujao. Sio kwamba wote watakupenda, lakini wapo ambao watasema kwamba haufai hata kama una idadi ya asilimia 90, lakini wapo asilimia 10 ambao watasema kwamba haufai. Wapo baadhi ya wazee wa klabu ya Yanga ambao wameonekana wakizungumza maneno ya chini chini wakisema kwamba Hersi bado ni kijana mdogo, hastahili kuwa ndani ya klabu ya Yanga kuwa kama rais, inabidi apewe cheo kingine tofauti na hicho ambacho amechukua fomu. Lakini pia fahamu wanaochagua ni wanachama wa klabu ya Yanga na ndio ambao wataamua, licha ya baadhi ya wazee ambao wanaamini kwamba klabu hiyo ya Yanga ni ya kwao, kama vile walikuwa nayo au wao ndio ambao walianzisha klabu hiyo, wanaamini.